Nasema tuendelee ama tuendelee? Alafu mimi nimeambiwa kuna vijana hapa walinisaidia kuweka hii hema, na nimeambiwa ya kwamba ni vijana wako na mtaratara mzuri, wamejipanga, wako mpaka na sako yao. Kwa hivyo wewe mama county na mheshimiwa, nikitoka hapa nitakuachia milioni 2 hawa vijana waendelee wafanye kazi, saidia hawa vijana. Nasikizeni nyinyi vijana, mimi nataka niwaambie nyinyi vijana, sisi wote kama wazazi tunafanya bidii kwa watoto wetu, na hatutaki watoto wetu wapotee kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya pombe. Viongozi wa kanisa hapa, wazazi wanajuta, wako na matatizo na watoto wetu kwa sababu ya mambo ya madawa ya kulevya na maneno ya pombe. Na mimi nataka niwaeleze katika taarifa yangu ya tarehe 1 mwaka huu Januari, niliwesema tunaweka mpango kamili, msikuwe na wasiwasi. Haya mambo ya pombe yatakoma katika taifa letu la Kenya. Hiyo maneno ya pombe, nimeamrisha watu wa NACADA, nimeongeza watu wa anti-narcotics unit. Tumekubaliana vile tutakabiliana na wale wanaleta madawa ya kulevya kuingiza taifa letu kutoka mataifa zingine, na wale wanaharibu vijana wetu kwa pombe haramu. Na wasikiza kwa makini, and I want to commit to you that we are going to deal decisively and conclusively on matters of illicit brews and drugs and narcotics. Kwa hivyo nyinyi vijana nawauliza, tunawajali kama wazazi, tunawajali kama serikali, na nyinyi pia mjiepushe na mambo ya madawa na pombe. Na sisi zote kama jamii, kazi ya kupigana na pombe, kazi ya kuweka watoto wetu mahali pazuri. I want to ask parents, let us not surrender our children to other people. The church, let us not surrender the young people of our nation to foreign ideologies. To be able to contain drug abuse and abuse of alcohol, it requires a whole of society approach. Lazima sehemu ya wazazi, wazazi watimize sehemu yao. Sehemu ya kanisa, kanisa itimize sehemu yake. Na sisi kama serikali tutatimiza wajibu wetu, na viongozi wetu wote tuungane ndio tuokoe watoto wetu na tuokoe taifa letu la Kenya. It is our collective responsibility. We are going to lead from the front as government, but we want to ask parents, the church, society to work with us. Kwa hivyo nyinyi vijana, tawapanga kabla sijaondoka hapa. Na mwisho nataka niseme pongezi kwa wakulima, hasa wale wa kahawa. Nimeambiwa ya kwamba factory yetu ya hapa mlipatia wakulima wetu shilingi 160 kwa kilo. Wapigieni makofi. Hiyo ni maneno mzuri sana. Lakini nimeambiwa ya kwamba factory iko na matatizo kidogo. So Bwana Wambugu, hiyo factory wewe uende urekebishe. Umesikia inahitajika milioni 5. Hiyo sio mimi nilikuwa naambiwa, ilikuwa ni wewe. Ama ni nani alikuwa anasema? So kwa sababu milioni 5 inahitajika, tugawane kazi jameni, si ndio? Wewe Bwana Wambugu na viongozi wa hapa mchange milioni 1.
Wale wakulima pia wa hiyo kahawa place, hiyo factory hii nini, wachange milioni 1, mimi nitawapatia milioni 3. Basi. Ama mnataka tufanye namna gani? Si tugawane hivyo? Kwani mlikuwa mnataka nifanye kazi yote mimi peke yangu? Tugawane. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Nyeri, na mimi nataka niwahakikishie, mnanisikia vizuri? Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mimi nitarudi hapa kwa sababu niko na kazi kubwa ya kumaliza, ya kukamilisha hapa. Niko na kazi mingi bado, niko na kazi ya barabara, niko na kazi hiyo ingine, niko na kazi hiyo ingine, na mimi niko tayari kwa mtihani. Kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi, munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi. Neguo kana tiguo? Tutafanya namna hiyo. Ama mnasemaje? Kwani mnafikiri ati kuna mtu atanitisha? Ati akuja atengeneze propaganda hapa, azunguke zunguke, ati William Ruto, William Ruto. Mimi niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana. Mimi nimekuwa hapa bwana. Kwanza, hakuna kiongozi wa Kenya hii ambaye ametembea hii Nyeri kuliko mimi. Wale wote ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na mimi, hakuna hata mmoja. Hawajui kanisa iko wapi, hawajui barabara iko wapi, hawajui kazi ya wananchi iko wapi. They don't know. Watu ya kuongea barabarani, oh, porojo, propaganda, must go, sijui, Kasongo, sijui. Hiyo nitapatana na hawa hapa mbele. Ama namna gani? Kila mtu atakuja hapa aseme mambo yake. Ama namna gani watu wa Nyeri? Yaani unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kelele kidogo, ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Haiwezekani hiyo. Watafute kazi ingine ya kufanya, mimi niko hapa na tutakutana na hawa hapa. Niguo kana tiguo? Mambo itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Nyeri, na nitakuwa hapa tena na tena na tena mpaka Nyeri ibadilike na Kenya ibadilike. Asanteni sana, Mwathani amurathime.